Chambiri, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwananchi wa jimbo la Tarime mjini, mjasiriamali anayejishughulisha na shughuli za hapa na pale, mkazi wa kata ya Nkende, mtaa wa Rugenge, tawi la Lumuli. Leo nipo hapa kwa sababu ya kuja kujitambulisha kwenu ili muweze kunifahamu. Mimi ni miongoni mwa watu 7 walioteuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kuwaleta kwenu nyinyi wananchi ambao ni wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutupigia kura na kuchagua mmoja wetu ambaye ataenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Ni mambo machache sana ya kuzungumza na nyinyi wananchi wa kata hii ya Turwa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao mmepewa dhamana tarehe 4 mwezi huu wa 8, mmekwenda kuchagua mmoja kati ya sisi watu 7 ambaye ataenda kuwakilisha nyie sauti zenu bungeni. Mmoja, nitakuwa mwajibikaji kwenu, kwa maana ya kwamba mtakaponichagua mnachagua mwakilishi ambaye atakuwa sauti ya wananchi, daraja kati ya serikali na wanajamii waliomchagua. Uwajibikaji uliotukuka, uwajibikaji katika shughuli zote, kwa maana sauti zenu zinapaswa kusikika ndani ya bunge, serikali isikie, iweze kutatua shida zenu. Sasa jimbo la Tarime mjini, mimi kama mwananchi nimeona kuna mapungufu, na ndio maana nimeona kuna dhamira ya dhati ndani ya moyo ya kwenda kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kuteuliwa kwa miongoni mwa wagombea wa ubunge jimbo la Tarime mjini Oktoba. Uwajibikaji unaozungumzia hapa, sisi kama wananchi tuna ofisi ya umma ya mbunge. Mbunge wetu ambaye nitamchagua mimi atakuwa mbunge ambaye nitafikika muda wote, wakati wote, sehemu yoyote. Itakuwa rahisi wewe kunifikishia changamoto yako na mimi kuifikisha mahala panapohusika. Kama changamoto itaanzia katika ofisi ya wilaya, niifikishe katika ofisi ya wilaya. Kama itaenda katika ofisi ya mkoa, niifikishe katika ofisi ya mkoa. Kama inaenda bungeni kupiga kelele, niende nikawasemee ili niwe niweze kupata maendeleo ya kweli. Ofisi yetu ikifunguliwa, ofisi ya mbunge itafunguliwa kwa siku 7 za wiki, siku 5 za wiki, saa 2 asubuhi mpaka saa 10:30 jioni. Ile ni ofisi ya umma inayopewa fedha na serikali kwa ajili ya kuendesha. Wanatakiwa waifungue tuweze kupata huduma hizo. Mimi nitafanya hivyo. Lakini pia tunahitaji watu ambao watakuwa na maono, vijana ambao tupo kwa ajili ya kushirikiana na kujenga mahusiano bora na wananchi waliotuchagua. Maono wapi? Katika kuanzisha vyanzo mbalimbali vya mapato. Tunahitaji ajira, tumekosa ajira vijana, lakini sio wote tunaweza kuajiriwa, lakini tunachukua hatua stahiki. Hatua zipi katika kuwawezesha hawa vijana wetu waweze kupata ajira? Aidha katika kuunda vikundi vya ujasiriamali vya wakina mama na vijana. Tumekuwa watu ambao tunarudi nyuma sana katika jimbo letu la Tarime kwa sababu tumekosa watu makini, kwa sababu tumekosa watu ambao wanaweza kutuonyesha dira, ramani ya nini tuweze kufanya. Kuna mambo mengi sana ambayo wananchi wa kawaida hatuyajui. Viongozi wetu ndio wanaopaswa kutueleza. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Unapomchagua anatakiwa akuonyeshe dira ya wewe unaposonga. Wananchi tunatakiwa tuchague mtu ambaye atakuwa na maono sahihi kwa wakati sahihi na muda sahihi wa kutuvusha, aidha kwa vijana au kwa kina mama pamoja na wazee. Kupiga kelele bungeni tu hakutatosha. Kuna wabunge wengi wanapiga na kuruka sarakasi na hawapati maendeleo. Tunatakiwa kuchagua watu ambao wataonyesha nia ya dhati katika mioyo yao kutusaidia sisi wananchi, hasa kipato cha chini, kuendelea. Tarime tunaenda kupata fursa ya utalii. Ni wangapi ambao viongozi wetu wamesimama na kutuonyesha kwamba baada ya miaka 5 10 tunaweza kuwa second to Arusha katika tourism? Leo hii ukienda mjini pale utakutana na magari zaidi ya 100 yamepaki katika kipindi cha juu, wanaita high season ya utalii. Ni mipango ipi, mikakati ambayo mheshimiwa mbunge anaweza kuwaletea na kuonyesha kwamba sasa hivi kumekuja hivi na hivi na hivi, tunatakiwa tufanye hivi ili kuendeleza. Kuna watu wametembea Mto Umbu, kuna watu wamepita Karatu, kule wananeemeka, vijana wamewezesha, wanauza vitu, lakini toka tumeanza kupata neema yetu hapa ya utalii hakuna kitu chochote kilichofanyika, hata kuwezeshwa makundi ambayo vijana wangekusanya, mbunge angeweza kuwasaidia na kuwapeleka mbele ili waweze kupata mikopo. Hii barabara yetu ya Redi ndio magari yanapita zaidi ya 50, 60, 70 hadi 100 kwa high season ambayo inaanza mwezi wa 7 mpaka wa 10. Tunapaswa kupata viongozi ambao watakuwa na maono, viongozi wanaweza kufikika muda wote ili kuweza kushauriana, Kushirikishana na jamii yetu ile inayowaongoza, kwa sababu yeye ndio baba wa jimbo. Mimi mkinichagua na kuwa baba wa jimbo, kwa hiyo napaswa kuwa kiunganishi kati ya mimi na serikali, kuchukua mawazo yenu, sio kero tu. Sio lazima mje mnipe kero za barabara, sio lazima mnipe kero za madawa, sio lazima mnipe kero za maji, lakini pia na ushawishi ambao nakuwa nao kama mbunge wa kuwapa maendeleo kwa kupitia mahusiano yaliyo bora, kwa kuwaonyesha kwamba tunaweza tukafanya moja, mbili, tatu na kuwasukuma mbele zaidi kwa ajili ya kwenda kufanikisha hayo mambo. Jimbo la Tarime mjini, kama mtanipa ridhaa, mimi Saidi Kisieli Elena Chambiri nitajitahidi sana kutengeneza mahusiano bora na wananchi wangu wakati wote, muda wote. Ifike inaeleza shida, hata kama sipo, basi katika ofisi ya mbunge iwe wazi ili iweze kufikisha kero yako iliyo sahihi, kwa sababu ofisi ya mbunge haiendeshwi na fedha za mfukoni, inaendeshwa na fedha za bunge, inalipiwa kila kitu, kuanzia stationery, kuanzia katibu mitasi, katibu mwenyewe na kila kitu kinalipiwa pale. Sasa kama ifunguliwi, fedha hizi zinaenda wapi? Ni lazima ifunguliwe ili iweze kuhudumia wananchi. Ukienda katika ofisi ya mkurugenzi, hata kama mkurugenzi hayupo, utakuta na utaeleza shida yako. Ukienda katika ofisi ya mkuu wa wilaya, hata kama hayupo, utakuta wahusika, utaeleza shida yako, na mkuu wa wilaya atakapokuja ataisikia na ataitatua na atakufikia. Tunahitaji uwajibikaji, tunahitaji uwajibikaji katika jimbo letu. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi, anahitaji kupata kero za wananchi, anahitaji kuchukua ushauri wa wananchi. Kama tunafikika vizuri, ukinichagua mimi ukanisaidia kunipa hiyo kura yako, tarehe 4 mwezi wa 8 nitakuwa rahisi zaidi kufikika na kukusaidia. Mimi ni mkazi wa Tarime, ninakaa Tarime, sijawahi kutoka Tarime, nipo hapa. Kwa hiyo hata mkinipa, sitahamia Dodoma, sitahamia sehemu nyingine yoyote, nitakuwa hapa. Muda umeisha. Ninawaomba kwa heshima na taadhima, baba zangu, mama zangu, wadogo zangu, kaka zangu, wazee wangu, tarehe 4 mwezi wa 8 kwenye ballot paper kati ya wagombea 7, ninaomba mnisaidie kura yenu, kura ya ndio. Asanteni sana.